Leo tutaongelea ama tutaendelesha mazungumzo kuhusu hiki kitabu ambacho ni kitabu cha sheria ya barabarani cha hapa Marekani, especially wewe ambaye ni mkazi wa Illinois ama popote ambapo unaishi hapa Marekani. Hiki kitabu kitakusaidia wewe ambaye unasema Kiswahili kama mimi, wewe ambaye unakaa hapa Marekani wa kutoka East Africa Central. Hiki ni kitabu ambacho kinakuhusu. Kwa hiyo my previous video ama video ambayo ilipita niliongelea chapter 4. Leo tutakuwa na chapter 5, tutaendelea kufupisha au kusummarize. Tutafupisha ili kila mtu aelewe vipengele ambavyo ni vya muhimu kuhusu hii chapter ya 5. Chapter ya 5 inasema sharing the road, kuchangia barabara. Wewe kama dereva, wewe kama mwendesha gari la moto, unachangia barabara na watu wengi. One, cha kwanza, unachangia barabara na madereva wenzako au na waendesha magari kama wewe, unachangia barabara na watu wenye kutembea kwa mguu, wenye kutembea kwenye mascooters, wenye kutembea na mabaskeli na aina zote za usafiri. Nyie wote mnachangia barabara. Njoo kiini kia hii chapter 5 kwamba sisi wote tunachangia barabara. Wote ambao utamkuta kwenye barabara mnachangia naye pamoja. Kwa hiyo kipengele cha kwanza ni watu wa kwa mguu. Watu wa kwa mguu wanachangia barabara na wewe pamoja. Hawa watu wa kwa mguu wana sheria ambayo inawalinda barabarani. Wewe kama dereva ukifika sehemu ambako pana kivuko cha watu wa kwa mguu, uachie wavuke kisha wewe upite. Ukifika ambapo peko hizo traffic signals, peko mataa hapo za barabarani za kuelekeza kila mtu, taa yao ikiwaka wache wapite, simama kwenye mstari, usiwaingilie kwenye eneo lao la kupita. Wewe kama dereva waachie wao wapite. Kama wewe ni dereva ambaye unaenda kulia, kwa sababu hapa Marekani mkono wa kuendesha magari ni kulia, kushoto ni gari ambazo zinatokea ng'ambo ya huko kwenye wewe unaangalia. Kwa hiyo kama wewe unataka kwenda kulia na huko mtu wa mguu ama wa baskeli ama yuko na skuta ama yoyote ule anataka apite avuke barabara, wewe ambaye unaenda kulia inabidi usubirie uachie wao weko na maana wao wana sheria mbele yako, wapite kwanza kisha njoo wewe uende kulia. Na kipindi wewe kama dereva ukitaka kwenda kulia, hakikisha unaangalia watu ambao wanatoka kule ama watu ambao wanatoka nyuma yako. Kama hakuna mtu, hata kama mataa hapa inawaka hiyo kijani, iko green, wewe ukitaka kwenda kulia kwako, hakikisha unakuwa unaangalia hizo gari ambazo watu ambao wanapita hapo kuvuka hizo barabara. Kama watu wanapita, waachie kwanza wapite kisha na wewe upite. Kama mtu wa kwa mguu anataka kuvuka barabara, mataa yako imeshawaka, yeye bado hajaanza kuvuka, akitaka kuvuka umpigie horn, umpigie kelele hapo, "Wewe ndugu, mataa imeshawaka, mimi nataka kwenda." Kwa sababu kuna wengine watu wa kwa mguu ni vichwa ngumu. Njoo kuhusu watembeaji wa kwa mguu hapo. Na wao wanaruhusiwa kuchangia barabara na wewe mtu wa magari. Kama ni kwenye njia moja moja na hakuna sehemu watu wa kwa mguu kwenda, huyo mtu wa kupita kwa mguu anaweza akachangia na wewe barabara. Sasa kama ni njia mbili huku na mbili huku au tatu huku na huku tatu, yeye atapita huko kwenye pembeni kabisa mwisho wa barabara. Kama ni njia moja moja, gari moja kwenda gari moja kurudia, mtu kwa mguu anashauriwa kutembea, yeye anapasha anatembea kwa anaangalia magari kwenye iko natoka. Kwa hiyo unaweza kutana na mtu wa kwa mguu Eko nakuja wewe uko naenda, mko mnachangia barabara, lakini inabidi umwachie njia na yeye atakuwa kabisa eko huku kulia mwisho kabisa wa barabara, ndio ambako inabidi atembee. Kipengele cha kufuata hapo kinasema pedestrian with disability, watu ambao wanatembea kwa mguu na ni walemavu. Hawa nao wanalindwa na sheria ya hapa Marekani. Wanaweza kuwa weko na mbwa kuwasaidia, anaweza kuwa weko na hiyo wheelchair ama ka baiskeli kinga ya kumsaidia, au anaweza kuwa na mtu mwingine ama anaweza kuwa na mti, analindwa sawasawa na wachangiaji wengine wa barabara. Ukiona umwachie njia akiwa anapita, wewe unataka kuingia kulia, umwache kwanza avuke. Joggers and walkers, kuna watu ambao wanakimbia na kuna watu wengine wanatembea, mazoezi wanafanya. Hawa mazoezi wao kuna kuwaka inategemea na miji. Kuna miji mingine imewawekea manjia ya watu kukimbia na mazoezi. Kama hawana na hizo njia, watachangia barabara na wewe dereva wa kawaida. Hakikisha mnachangia barabara na wao watakuwa wanakimbilia mwisho kabisa wa barabara. Kama ni usiku, wanashauriwa wavae nguo ambazo zitakuwa zinawaonesha usiku, mataa ikigonga kwenye hizo nguo zao, wewe dereva uweze kuona. Wawe na reflectors, wawe na hizo nguo ambazo zinang'aa usiku kipindi hizo taa zikiwagonga. Ya ndo kwa kifupi. Watoto wanalindwa na sheria. Ukiona mtoto ndani ya gari, hakikisha anakaa kwenye kiti chake cha mtoto. Kama bado angali anafikia umri wa kuwa mtoto wa kuikaa kwenye kiti, umfungie mkanda. Na watoto wanashauriwa wasiweze kucheza pembeni ya barabara. Wewe kama una watoto, hakikisha unawatengea sehemu maalum kwenye nyumba yako ya wao kucheza, na uwafundishe watoto sheria za barabarani kipindi bado wangali watoto. Usisubirie wakishakuwa watu wazima. Kipengele cha kufuata kinasema motorcycles, yaani pikipiki. Pikipiki na hiyo mnachangia nayo barabara, ina sheria na inalindwa kisheria sawa sawa na mwenye gari. Kwa hiyo wewe na wa pikipiki umwachie hiyo umbali, umwachie kwa umbali. Na hao watu wa pikipiki wanakuwaga affected sana, wanakuwaga wanazuriwa. Kwa mfano kukiwa pepo, kukiwa mvua, kukiwa snow, unaona wao wanakuwa wanapata shida zaidi kuliko ambaye unaendesha gari. Kwa hiyo hakikisha unakuwa uko makini kuangalia watu ambao wanaendesha hizi pikipiki, kwa sababu wao wanaweza wakavuka, wanapita humo katikati ya lanes, katikati ya barabara wanakuvuka, na inakuwa inasababisha maajali. Kwa hiyo umwachie barabara, umwachie kwa hiyo distance yako na ya kwake iwe kwako mrefu kidogo, kwa sababu yeye ni kachombo kadogo, wewe ni gari kubwa. Intersections, sehemu barabara zinakutana. Kufuatana na ripoti ya kitabu kinasema kwamba 50% ya ajali zinapatikana hapo kwenye kubadilishana mabarabara, kwa sababu wewe unaweza kuwa uko unaenda kushoto au kuona gari ambazo ziko zinatokea huko kwenye mkono wako tofauti, mkagongana hapo. Kwa hiyo wewe ambaye unatafuta uende kushoto, hakikisha magari ya kutoka huko kupita haipo, ndio uende kushoto. Na kama unafika kwenye intersection ambayo kuna mkuki hapo kwenye mataa, ukiwa red usiende, ukiwa yellow njano uko na unametameta njano, hakikisha hakuna gari ndio unavuka. Kama iko tu ni hiyo green haina na kamkuki, Wewe ukitaka kwenda left hakikisha oncoming traffic, zile gari ambazo zinakuja huko hazina, na hakikisha wewe unaweza kuona kama kuna gari ambayo inakuzuia hapo mbele ambayo na maybe iko naenda kushoto, kunaweza kuwa huko na gari kadogo huko kunakuja truck hapo iko naenda left na wewe uoni, usiende left kama uoni magari. Inatakiwa tu uende left kipindi unaangalia barabara iko wazi. Tusiende kukulokota hapo hospital ama tukakuja kulokota umeshakufa ama wewe ukauana ukaua watu wengine. Sisi hatupendelei upate hayo matatizo. Kwa hiyo kuwa makini sana unapoamua kufanya hizo turns, unapoamua kwenda kushoto ama kulia, chunguza, angalia mazingira kama inakuruhusu, then uende kushoto. Na kila saa unawasha indicator yako, unajulisha madereva wa nyuma na wa mbele kwenye unatafuta kwenda ni wapi. Hicho ni kitu cha muhimu. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Kipengele cha kufuata kinaitwa stop lights. Ukifika pa mataa hapo, fuata the mataa inakwambia. Usipite mataa iko red. Kama taa imeshageuka inaingia yellow, wewe hujafika hapo, usivuke, usikimbie. Simama, punguza moto, punguza hiyo spidi ambayo uko nayo, usubirie mataa ikigeuka kuwa green au kijani, then uendelee na safari. Usikuja kufanya vitu ambavyo vitakukost. Kipengele cha kufuata, lane sharing, kubadilishana ama kuchangia barabara. Wewe na wapikipiki hamwezi changia barabara, kwa sababu wapikipiki na yeye kuna sheria ya kumiliki barabara yote nzima. Kwa hiyo usiruhusu mtu wa pikipiki mkachangia naye ka barabara kamoja. Mwachie space yake na ubaki na space yake. Passing, ukitaka kupita mtu ukitaka kupita gari yenzako, hakikisha unapata space ya kutosha ili uweze kupita, kama ni tukutuku, kama ni gari nyingine. Kama mko kwenye hizi lane nyingi, wewe utaenda huko kwenye lane ambayo ni ya watu wenye mbio zaidi, ambayo ni left, ni ya kushoto. Kama ni hizi za moja moja, gari moja kule in two way traffic, wewe ukitaka kuvuka hakikisha kwanza barabara haina na magari, hakuna gari ambayo inakuja, na huko sehemu ambayo inaruhusiwa wewe kuvuka. Ukiona hiyo kistari hicho cha njano kimesilibwa kikatwikatwi, hauruhusiwi kuvuka. Ikiwa kinakatwakatwa upande wako, unaruhusiwa kuvuka. Na tukifika kwenye road pavement and markings, tutaongelea hiyo ya mistari na nini na nini. Lakini ukitaka kuvuka kitu chochote, hakikisha huyo ambaye anatafuta kumvuka atabakia salama, na huyo ambaye anatakiwa kuvuka na utavuka salama. Ndio kitu cha msingi. Kipengele chingine, following and stopping distance. Unatakiwa ufuate gari ambayo iko mbele kwa kiasi gani. Wengine wanasema watafuata 3 seconds rule ama 4 seconds rule, yaani umwachie sekunde 3 ama 4 space ya hiyo gari nyingine kupita. Na ili uweze kuhesabia sekunde 4 ama 3, njoo distance ambayo utaachia hiyo gari nyingine au hiyo pikipiki nyingine ama hiyo baskeli nyingine ama hiyo skuta nyingine. Ni unaweza chukua kitu chochote kwenye barabara kama mko mnaenda, hiyo gari ikiwa mbele yako, ikifika kwenye hiyo kitu, kama ni mti, kama ni nguzo, Ikifika kwenye hiyo nguzo, wewe unaanza kuhesabia hapa 1100, 1000, 1001, 1002, 1003. Hiyo 1003 ikikuta wewe umefika kwenye ile nguzo ambayo ulianza kuhesabilia hiyo gari ambayo iliyokupita, mko sekunde 3 mmeachana hapo distance. Ikifika kwenye 100, kwenye 1004 mnachana sekunde 4. Ikifika kwenye 102 mnachana sekunde 2. Ikifika kwenye 101 mnachana sekunde 1. Kwa hiyo ili uweze kuelewa kwamba umbali ambao mimi nipo na huyu mwingine yupo, inabidi uchague kitu chochote ambacho kwenye barabara ambayo yeye akikipita hicho kitu, wewe unaanza kuhesabia 1001, 1002, 1003. Ukifika kwenye hicho kitu kwa 1003 unachana sekunde 3. Kwa hiyo hiyo ndio mahesabu ya kujua namna gani umbali wako na hiyo gari ambayo iko mbele yako mmeachana vipi. Yeah. Kisha tunaenda kipengele cha nne kinasema road conditions, hali ya barabara. Hali ya barabara njo italeta mauzui ama italeta mwongozo wewe dereva utaendesha gari aje. Kama kuna snow upunguze hizo speed. Kama kuna mvua pia uwe makini. Kama kuna pepo uwe makini. Unaona? Kama kuna kitu chochote ambacho kinazuia barabara isiweze kuperform the way ilitengenezwa, wewe tayari uwe makini. Kwa hiyo hali ya barabara njo italeta uhalisia ni spidi gani ambayo inabidi uende nayo. Ile spidi ambayo umeweka inaweza punguzwa kufuatana na hali ya barabara. Yeah. Kwa sababu hizi pikipiki na hizi scooters, hali ya barabara inaweza sababisha wao wakakuwa more affected than we. Kukiwa snow wao wataterezeka zaidi, kukiwa mvua itawatatiza zaidi, kukiwa pepo itawatatiza zaidi, kukiwa maybe kuna mchanga kwenye barabara. Kwa hiyo itawasumbua hawa waendesha pikipiki na hawa waendesha utu vyombo tudogo tudogo. Kama kuna kuja ajali, wao watapata madhara makubwa, kwa sababu kitu ambacho kinawalinda ni hiyo kofia, wana gloves, wengine wako wanavaa hizo nguo za waendesha pikipiki na hizo viatu ambao waga wanavaa, ndio vitu ambavyo vinaweza kuwa protect. Hawana na hizo airbags kwamba itawa protect ama gari, hapana. Kwa hiyo hali ya hewa ndio italeta mauzui namna gani mtaweza kuchangia na hawa watu. Motorcycle, kuna hizi bumagari budogo budogo ambao bunakuwa na taya tatu na buko na steering wheel. Yaani ubu bumagari nabo bunaruhusiwa kutembea, nabo inabidi bufate sheria, na wewe uendelee kuwapatia haki na wao wakupe haki. Ndio gisi inatakiwa mchangie barabara. Wao wana haki sawa sawa na wewe mwendesha basikeli, mwendesha gari. Kipengele cha fuata kinasema bicycles. Hapa kuna kuya manual, gas, electrical powered. Huu wote umakinga, kuna zile barabara ambazo mtachangia nao na kuna zile barabara ambazo wao wako kwenye barabara zao na wewe uko kwenye barabara ya kwako. Kwa hiyo wewe ambaye unachangia na hizi mabaskeli hizi, inabidi wao na wewe nyie wote mnalindwa na sheria za barabarani. Hakikisha unawapatishia space ya kutosha, na wao wana sheria. Kama wanataka kwenda right ama left, umwache aende, kisha na wewe utamfuata baadaye. Njoo sheria za hizi barabarani ambazo zinahusu hao watu waendesha mabaskeli. Na kipindi unapopark Hakikisha before ufungue mlango wa gari yako unachunguza kuna magari ambayo inakuja, kwa sababu usije tu kufungua mlango kisha watukutuku au mwenye kuwa na pikipiki au mwenye kuwa na basikeli akakuja akakugonga au mwenye kuwa na gari. Wewe dereva, mbele ya kufungua mlango hakikisha hakuna mtu ambaye anapita hapo kando ya unaangalia. Scooter and mopeds. Hizi scooters nazo zinaruhusiwa mchangie nazo barabara. Uwe makini sana kuhakikisha wewe unatambua sheria zako na wao wanatambua sheria zao. Kwa hiyo utakutana hizi scooter zote utakutana nazo zikiwa zinavuka, acha zivuke. Kisha tunaenda kipengele cha kufuata hapo kinasema large vehicles, magari yale ambayo ni makubwa. Magari yale ambayo ni makubwa waga ikitaka kwenda right waga inakuwa na mzunguko mkubwa. Kwa hiyo kuna zile gari ambazo zinachaka ka space, inaacha kafasi huku, inaingia kwenye ile lane nyingine huku ya kushoto, kisha njoo inazunguka kulia. Kwa wewe kama dereva hakikisha unampatishia distance ama umbali wa kutosha ili aweze kufanya hizo manuva zake, aweze kwenda kule ambako anataka kwenda. Na akiwa anaenda right, akiwa anaenda kulia kisha akaacha kwa space kadogo, wewe usivuke, ukujua atakugonga. Umwachie akunje aende, then uende umfuate. Ukitaka kuivuka hiyo gari hakikisha unaongeza speed, unaivuka haraka iwezekanavyo. Usijaribu kuwa kutembea na hizo gari ndefu na kubwa muko hivi parallel. Kwa sababu mkiwa unatembea nao pamoja, yeye hawezi kuwa anakuona. Uko kwenye blind spot. Kama uko nyuma yake, mwachie kitaarifa kikubwa. Kama unatafuta kuvuka, blink left, then umuvuke haraka iwezekanavyo ili aweze kukuona, uvuke uende. Usiwe na hiyo uluka ama usiamue kuwa mnatembea na hizo gari kubwa, trucks, buses pamoja, kwa sababu kama hakuoni anaweza kukuponda anytime, ama yeye akiukiwa shimo au akapata ajali na uko pembeni yake, wewe wa gari kidogo ndio utaumia zaidi. Kipengele cha kufuata kinasema disabled vehicle. Hizi magari ambazo zimekuwa zimeharibika, unaweza kuwa zingine ziko zina flash hapo, ama imepaki wanagusa kitu fulani, ama kulitokea ajali ama nini. Ukikutana na hizo gari, sheria hapa Illinois ama sheria hapa Marekani inasema kama kuko uwezekano uiache hiyo barabara, wewe uende kwenye lane nyingine ili uivuke, au kama una uwezo wa kuvuka lane maybe ni ya moja moja, punguza speed, uende kwa makini, basa proceed with caution, uende kwa makini, punguza moto, uivuke vizuri kisha uende zako. Yeah. Kipengele cha kufuata kinasema low speed vehicle. Kuna zile magari ambazo ni za speed ndogo, zingine ni 25 kushuka chini zinakuaga, au 30 kushuka chini zinakuaga zinatembea hapa mijini. Ukikutana nazo uziache, usipigie honi. Wewe kama unatafuta kuvuka, vuka kwa makini, uiache. Au kama ni hizo barabara ziko na lane nyingi, tafuta lane ambayo iko ya speed, uvuke, uiache iende zake hapo. Yeah. Kisha kuna hizo slow moving vehicle. Kuko low speed vehicle, gari ambazo ziko na speed ndogo, na slow moving vehicle, na gari ambazo zinatembea polepole. Hizi gari ambazo zinatembea polepole zinaweza kuwa ni gari za kutengeneza mabarabara, gari za kilimo. Unaona sasa vile huku kwetu Illinois hapa tuko na mashamba mengi makubwa makubwa, unaweza kutana na gari ambayo Ni ya kilimo, bimatraki birefu, hivi magari vya kulima mashamba, hivyo vyote. Ukitaka kuvivuka unavivuka kwa makini. Kama kuko space ya wewe kuvuka, kama kuko nafasi ya wewe kuvuka, unaweza vivuka. Kama hakuna nafasi, subiria mpaka nafasi ipatikane ndio uvivuke. Kwa hiyo utakutana na hizi magari ambazo zinatembeaga polepole na gari zingine za spidi za kidogo. Wewe ukitafuta kuvuka gari njia nzuri, uhakikishe unapata space ya kutosha ili uweze kuvuka hizo gari. Kisha kipengele cha chini hapo kinasema closing speeds. Hizi gari za kidogo waga zinakuwa, hizi za kutembea polepole zinaweza kuwa 5 to 20. Hizi za kilimo waga zina na speed nyingi, inaanza na 5 mpaka 20 hapo. Kisha turns and passing, hii nishazungumzia. Ukitaka kuivuka hakikisha unapata space ya kutosha ili uweze kuzivuka. Rear lights zinakuwaga na matala hizo za pembeni ama za nyuma za kuhakikisha unaziona. Lane usage, hizi magari kubwa kubwa ya kilimo, iwe ya snow ya nini, sometimes inaweza kachukua lane zote mbili, kwa sababu ni gari kubwa, inaweza kuwa ni gari kubwa zaidi, inapitilia ile size ya lane, inapitilia unene wa barabara. Kwa hiyo unaweza kuta kigari ambacho kiko oversize, ni kikubwa, kinachukua lane mbili. Kwa watu ambao uko huku north kwenye snow nyingi, utakutana na hizi gari za snow ziko zinatoa snow kwenye barabara. Ukizikuta hizo, ukitaka kuivuka hii gari hakikisha kuna sehemu ya kuivuka. Kama kuna sehemu ya kuivuka, wewe bakia nyuma, acha endelee ifanye kazi yake. Kwa hiyo ukikutana na hizi gari za snow unajua cha kufanya. Kama kuko muda wa kuivuka, ivuke. Kama hakuna muda wako wanatosha snow, wewe bakia nyuma hapo. Na zinakuwa ziko na mataa zinakuonyesha kwamba hizi gari ziko zinapiga kazi. Horseback riders, kama unakutana waendesha hizi punda, kuna nyama hizi zinaendeshwaga hapa zinasukuma watu. Ukikutana nazo unaweza mkachangia nazo barabara. Hakikisha ukitaka kuivuka kuko space ya wewe kuivuka. Kwa hiyo tumemaliza hii chapter 5 ambayo ni sharing the road with others. Kwa hiyo tumemaliza, imetuchukua almost 30 minutes, imechukua karibuni dakika 30. Kama utakuwa na swali zingine kuhusu kuchangia barabara ambazo unahitaji uelewe zaidi, you can ask me a question, unaweza niuliza swali yoyote ambayo nitakiwa uniulize. Mimi niko tu tayari, na mimi nishatosha wito kwamba kwa wale madereva wengine ambao wako na more experience, ambao wako na utaalamu na ujuzi zaidi, wanaweza kuwa na wao wanafundisha watu. Unaweza nitag hapo, unaweza niandikia ili tuweze kusaidiana sisi wasema Kiswahili ambao tunaishi hapa Marekani na hizi nchi nyingine, tuweze kuelewa sheria za hapa barabarani ili tusiingie kwenye matatizo mengi, kwa sababu kama hatuzijui sheria, hata kama sisi tunaweza kuwa hatuna na makosa, mtu anaweza kuja na Kiingereza kingi, Kiingereza cha kutosha, akakutupa chini kwa sababu sheria huzijui. Kwa hiyo mtu yote ambaye mtakayechangia naye barabara au kitu chochote ambacho utakutana nacho kwenye barabara au vyote hivyo ambavyo mtakavyochangia, hakikisha unafuata sheria za barabarani. Tumemaliza leo, tutaenda chapter ya kufuata hapo. Next itakuwa driving under influence. Driving under influence maana yake ni kutembeza magari na huku umekunywa pombe au kuna madawa ya kulevya. Ndio tutaongelea next. Asante sana guys. Kutembeza gari ni kitu kizuri sana, Tuendelee kujifunza.